Salama.
Uko unasemaje?
Na maongezi na wewe kidogo.
Kaa hapo tuzungumze. Hajakaa mbali.
Kaka samahani.
Naam.
Kuna kitu nataka niongee na wewe kakaangu.
Kitu gani tena?
Hivi kaka, wewe unaonaje hizi sifa zinazotangazika huko mtaani kakaangu?
Sifa gani?
Sifa gani hujui kakaangu? Alafu basi sifa mbaya, yani sifa za kishirikina. Kwa nini kaka lakini unafanya mambo kama haya kakaangu?
Aha, sasa naona wewe sasa umeshakuwa. Umeona? Mpaka unanishauri vitu hivyo na kuona wewe umefanya nini? Umekuwa. Wewe tangu ukiwa mdogo, uko mdogo hivi mimi nakupeleka kule, unaenda unarudi, unaenda unarudi nakupeleka. Hujawahi kunishauri hata siku moja. Sasa ninavyokuona wewe sasa hivi hapo umekuwa sasa.
Hapana kaka. Yaani wewe huoni aibu, lakini sisi ndo tunaona aibu. Ukipita huko vidole vinaonyeshewa sisi kaka. Unachofanya sio vizuri kakaangu. Kwa nini usiache hayo mambo, usiachane nayo kaka? Kwa nini usiachane nayo hayo mambo kakaangu?
Sasa na kinachofuatia sasa wewe nikutafutie nyumba yako. Umeona? Wewe nikutafutie nyumba yako uolewe. Kwa sababu ukiwa mdogo hujawahi kunipa mawazo hayo. Sasa unanipa mawazo hayo na kuona sasa umekuwa. Sasa kama umekuwa nikutafutie mume uolewe. Huwezi mimi kunishauri vitu ambavyo vimekukuza wewe. Hivi vitu vimekukuza tangu ukiwa mdogo na kulinda na hivyo vitu mpaka sasa hivi unafikia umri huo.
Yaani kaka, mimi kukuelekeza tu, yaani unaniambia ambako nitafutie nyumba yangu mimi. Sasa kakaangu atakwambia nani? Yaani wewe hata mke wako ndani umsikilizi kakaangu. Kwa nini lakini?
Nakwambiaje mdogo wangu, wewe ninavyokuona umekuwa sasa. Mpaka unanishauri mimi vitu kama hivyo umekuwa. Sasa inabidi mimi nikaangalie kule kwa mtaalamu, sawa, mtu gani anakufaa wa kukaa naye, nije nikukabidhi mtu. Umekuwa. Wewe una mawazo ya kikubwa bwana. Eh? Ukiwa mdogo ulikuwa unishauri hivi, nilikuwa nakupeleka mimi kule kwa mtaalamu, unarudi, unafanya nini? Leo sasa unamwona yale ni mambo ya kijinga. Ndio maana nikakwambiaje, nikuozeshe ukae na mwenzio.
Uniozeshe kaka?
Nimemaliza. Wewe nikuozeshe sasa.
Karibu tena.
Ah, asante bwana. Sasa kama mimi bwana hapa nishakuwa rafiki. Hata mizimu naona inanijua bwana. Na vitu ninavyovitaka mimi mizimu inavijua. Eh? Mimi nataka unipe dawa. Umeona? Dawa ambayo nataka unipe kuhusu mke wangu yule, maana mke wangu ni mtu wa kutoka toka sana. Umeona? Na mimi mwenyewe ni mtu wa kutoka toka sana. Sasa nataka unipe dawa akitoka akienda kula asichepuke. Umeona? Nipe dawa ni muende niwe namwekea pale akitoka kula asifanye nini asichepuke.
Unataka dawa ambaye mke wako akitoka wewe unajua, akikusaliti wewe unajua.
Yaani akichepuka tu mimi nijue bwana mke wangu kachepuka.
Mimi ndo mganga, mimi ndo ngemba, nasifika kusini, mashariki, kaskazini, magharibi na kusini, pote wananiogopa. Hilo kitu kimeisha. Ndakupa dawa. Hiyo dawa ni usembe. Utachukua, utaenda kuweka pale mlangoni kipindi mke wako anatoka. Mwambie avuke. Akiondoka, chochote atachokifanya kibaya, wewe utajua, iwe kwa kusikia, iwe kwa kuona, au kwa kuambiwa tu na mtu wa karibu, lakini lazima ujue.
Hiyo limeisha mganga. Mimi ndio maana napenda kuja hapa, maana vitu vyako wewe ni kongi. Yaani ukinipa vinatokea. Yaani wewe sio mimi narudi rudi hapa. Kwa sababu nakubali.
Huyu na yule we nani? Huyu na yule nani? Huyu na yule we nani? Huyu na yule nani? Huyu na yule we nani? Huyu na yule we nani? Tatizo lolote ambalo wewe unaona aliendi sawa, usiogope kufika.
Ah, mimi hapo utanichoka. Hapa.
Yaani tangu nije na yule kijana mwenyewe anasema kweli vitu vinaenda bwana. Sasa kijana wangu Chipalo, kama nilivyokuambia leo nimekuitia hapa nyumbani, kuna jambo tunataka tulimalize hapa.
Ndio bwana Konje. Tulimalizia hapa hapa mtaani kwako.
Hapa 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 nyumbani kwako.
Au sio?
Wewe unafahamu mdogo wangu yule Johari?
Johari namjua vizuri.
Yule mdogo wangu bwana amekuwa. Sasa kama mdogo wangu amekuwa, namuona sasa anaanza kurukaruka. Sasa mimi
Oh, anataka twende kule.
sio tuende kule, nisikilize. Sasa nataka huyu bwana nianze kumweka kwenye misingi ile iliyonyooka.
Kabisa.
Sio ndio vizuri? Sasa mimi nataka wewe nikuozeshe. Nimkabidhi kijana wangu.
Chipalo.
Kwa sababu wewe njia zangu unazijua. Sasa najua ukimchukua mdogo wangu utapita njia zile zile ninazopita mimi.
Kabisa. Na mimi nakwambiaje? Kitendo cha kunikabidhi mdogo wako. Naenda kule kule kwa babu. Tukirudi hapa. Unachokifanya wewe ndo nitakachokifanya mimi.
Ndio maana nikasema nikukabidhi wewe.
Konje, katika siku ambazo umeongea mambo muhimu, leo umezungumza jambo muhimu sana. Na maana yake bila kunikabidhi huyu siwezi kupata tena mwanamke katika kijiji hiki.
Hata mimi najua kwa jinsi ulivyokuwa na mimi na jinsi tulivyoenda hivi, ukianza kuwafuata hao wengine wengine watakusumbua.
Mbona nishaanza sana wengi.
Sasa hapa ninachotaka, ngoja nimuite ili nije nimpe nikukabidhi hapa hapa mbele yako.
Hapa hapa.
Hapa hapa mbele yako. Wewe Johari. Johari.
Abe kaka.
Hebu njoo njoo njoo. Sasa Johari, hebu msalimie bwana kikubwa huyu.
Vipi hali? Jambo.
Sasa uanze kumheshimu huyu. Yaani ukutana naye barabarani sio yaani uanze umpe heshima inayostahili. Sawa?
Heshima kivipi kaka? Mbona mimi namsalimia sana? Muulize mimi kama sijawahi kusalimia hata siku moja kupita njia.
Yaani wewe hujamuelewa vizuri kakako anamaanisha nini. Yaani hajamaanisha kwamba wewe mimi unisalimie. Ila kuanzia saa hizi hapa umekuwa. Kwa hiyo kama umekuwa unatakiwa uishi vile kikubwa kikubwa, ndio maana amekwambia wewe unanisalimia mimi salamu za kiutu uzima.
Chipalo wewe. Yaani ndio maana mimi vizuri sana. Sasa umesikia? Yaani wewe sasa hivi umekuwa, lazima kuna zile heshima za kikubwa. Kwa hiyo huyu uwe unamheshimu, na kingine anachokiongea huyu uwe unamsikiliza. Yaani usiwe unambishia bishia, uwe unamheshimu huyu. Sawa? Ukimwona kwa mbali akikuita unakuja. Analokuambia muitikie. Sawa? Kwa hiyo nimwambia
Mbona mimi namheshimu sana huyu kaka?
sawa, ulikuwa unamheshimu wakati ukiwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa, sasa unatakiwa umpe zile heshima zinazotakiwa. Sawa?
Maana sawa.
Sawa.
Kalizia.
Wewe nenda, tulikuitia hilo, sawa?
Sawa.
Haya.
Nje mdogo wako unamuweza. Mimi muda mwingine nikimsalimiaga huyu ananijibu tu ovyo ovyo tu. Lakini hapo sasa hivi muona katulia hivi.
Hiyo tumemaliza, yani tunaanza taratibu taratibu. Baadaye tunamweka chini, tunamuelekeza. Ndio maana mimi unatoka sasa.
Ndio natoka mlango naelekea hapa gengeni.
Unaenda gengeni. Kama nilivyokuambia, tunaendelea na masharti yetu yale yale. Kama mimi sipo, hakuna kutoka. Sawa? Sio mimi sipo basi hata kama sipo kitu kimeisha, subiri ndani. Sawa. Sasa kama tulivyosema, unaruka nani dawa yetu ndio unaenda. Sawa?
Kuruka tena.
Basi kama hutaki rudi ndani.
Sasa mume wangu haya mambo ya ushirikina bwana, mimi leo hata sitaki kuruka.
Kwa hiyo ushaanza kwa mkaidi sasa. Ndio hivyo.
Hamna.
Hapa lazima ule, kama hutaki kuruka basi rudi ndani.
Achana na haya mambo bwana mume wangu.
Mambo gani?
Mara kuruka mara sio kufanyaje mimi?
Wewe nilikwambiaje? Huwezi kwenda sehemu mpaka ufuate masharti yangu. Yaani au siku hizi umekuwa mjanja mjanja?
Hizi ni imani za kishirikina hizi mume wangu.
Acha ujanja ujanja bwana. Uende.
Mume wangu mimi leo hata sitaki kuruka.
Basi rudi ndani.
Sasa ndani tutakula nini?
Rudi. Sasa mimi sitaki kubishana sana. Wewe ulikubali mwenyewe kwamba nitafuata masharti yote. Sasa leo fuata masharti, ruka uende. Pita bwana, mimi nataka niondoke zangu. Pita bwana. Mtu ruke.
Wali wa Konje. Vipi mama?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Ah, sasa hivi unaanza kuna wili na wili. Itabidi ufanye mazoezi ya kuja kuja nyumbani kule.
Nyumbani kwako nakuja kufanya nini?
Nyumbani kwangu unakuja kufanya nini maana yake nini? Nyumbani kwangu unakuja kufanya nini na maana hujui au?
Ndiyo sijui.
Nisikilize Johari. Huko kusema hujui ni kujicheleweshea tu muda. Na mimi nasubiri muda ufike ili uje kuwa mke wangu rasmi.
Mke wako mimi?
Ndio.
Yaani wewe unanichekesha sana. Yaani wewe mipango unapanga na kaka yangu unakuja kuniambia mimi? Usijidanganye kaka. Sawa? Yaani wewe mwenye mambo ya ajabu kama kaka yangu, afu ni wewe unioe mimi? Haiwezekani, sikubali kabisa. Yaani usijidanganye kabisa. Kama ndo mnakaa mnashauriana huko na kaka yangu, afu uje kunioa mimi. Yaani hiyo sahau.
Johari, nikwambie kitu kimoja. Mimi najua wewe kama bado mtoto mdogo usiyejua nini unakifanya. Ila kuna wakati ukifika utakubali kuwa na mimi, kwa sababu kama pesa nishaanza kuzichanga changa kwa kaka yako.
He?
Na kaisha kula sana pesa zangu. Kwa hiyo kana kujua wewe panga pangua, lazima uwe wangu.
Labda atamwozesha mwanae, ila sio kwangu mimi. Yaani nyie jidanganyeni sana.
Na kinginewe, ili ukitaka kujua ni kama mimi kweli nipo serious juu ya swala lako, ni kuone unasimama simama na wanaume wengine.
Sawa? We vipi? Unanicheleweshea muda wangu. Ha?
Johari wa Konje, wewe mimi kukuoa lazima. Alafu usichokijua, wewe ni mke wangu, tunasubiri muda ufike.
Umuoe nani wewe?
Ah, dada. Mambo vipi aisee?
Poa tu zae.
Ah, mimi namshukuru Mungu salama kabisa aisee.
Ila kaka una tabia mbaya.
Umeanza.
Sio nimeanza. Mi dadako unaolewa hata kuja kwenye harusi yangu. Kweli kaka?
Umeanza na wewe. Hadi njiani hapo nataka kuleta gubu kweli njiani hapa kweli. Yaani mimi na wewe
Wewe si mke wako?
Mke wangu yule ndio.
Na lolokana unamjua?
Mimi simfahamu.
Dawa yako mbeba?
Ah, wewe dawa nimebeba, dawa tena mimi niache.
Ah, basi kwisha kazi hapa.
Twende tukamalize kazi. Mke wangu, huyu nani?
Mume wangu. Huyu kakaangu binamu.
Kaka binamu.
Kinyama cha hamu.
Sasa sikiliza wewe kijana. Wewe si bingwa kuchukua wake za watu eh? Sasa hapa sisi tunamaliza kazi. Umeona? Wewe mke wangu nenda nyumbani.
Hapana mume wangu. Huyu ni kakaangu.
Shemeji, nenda nyumbani, shida nini?
Au unataka tukuunganishe na wewe?
dada, mimi sielewi.
Konje.
Bwana wewe uelewi nini? Wewe nenda nyumbani.
Mume wangu. Huyu ni kakaangu.
Ah, unataka tumalize na wewe?
Bwana Konje, wanawake wengi ukiwafumania, hawa ndo walivyo. Tusikia huyu mimi kakangu binamu, kakangu binamu. Waongo tu hawa.
Sasa wewe kama unataka tukujumuishe na wewe mgoni mwenzio baki hapo. Nenda bwana nyumbani.
Kakaangu, msamehe.
Nenda bwana nyumbani.
Bwana nenda bwana.
Sasa wewe kijana, si bingwa kutembea na haki za watu. Sasa vuka hiyo duara.
Afu hapa kijijini mgeni huyu.
Mgeni huyu.